Tumekutana hapa makatibu wakuu wa wizara mbalimbali kwa ajili ya kupitia hatua ambazo zimefikiwa kwenye uanzishwaji wa hii channel ya utalii ambayo sasa tunapendekeza jina la Safari Channel ya TBC. Ambayo tulikuwa tunapitia hatua mbalimbali za kibajeti, za mpango kazi, za namna ya kupata mapato ya kuendesha shughuli hii na rasilimali watu. Kwa hiyo mtaona kwamba kulikuwa na katibu mkuu mwenyekiti wetu anayetoka Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo. Tulikuwa na katibu mkuu wa Mifugo na Uvuvi kwa sababu bahari na yenyewe ni sehemu ya utalii. Tulikuwa na naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na kadhalika. Tulikuwa na naibu katibu mkuu kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tumepitia, tunaona maandalizi yanaenda vizuri. Kuna mambo kadhaa ambayo bado yataendelea kufanyiwa kazi, lakini matumaini yetu kwamba kwa hatua tuliofikia sasa hivi na tunavyokwenda, ikifika katikati ya mwezi wa 12 tunaweza tukaanzisha hiyo channel.
Hatua iliyofikiwa ni nzuri, tunatarajia mwezi ujao tuzindue hiyo channel, na kuanzia hapo kamati zile sasa za maandalizi pia zitaendelea kuhakikisha kwamba hii channel inaendelea kurushwa. Tutaanza na kurusha matangazo kwa maana ya majaribio, lakini lengo letu sasa ni kwamba tuanze ifikapo Disemba 15.
Na sisi Zanzibar ni wadau muhimu sana katika kuendeleza utalii wa taifa hili. Kwa hiyo tumeshiriki kikamilifu katika kuendeleza harakati hii ya kujadili swala hili muhimu. Sisi tunaona jambo hili ni muhimu kufanywa katika pande zote mbili, kwa sababu ni swala ambalo sio kwamba linagusa upande mmoja tu wa muungano. Hili ni jambo ni la taifa zima, Zanzibar na Tanzania, na ni swala linahusu diplomasia pia. Kwa hilo ushiriki wetu unatufanya tujihisi kwamba sisi ni wadau muhimu ambao kwa namna yote hatungepaswa kukosekanwa, na kupatikana kwetu kunafanya jambo hili liwe na la maana zaidi. Sisi kwa upande wetu tutatoa ushirikiano mzuri kabisa. Kama tulivyosema, uandaaji wa vipindi hivi unahitaji sehemu nyingi. Wanaweza kaja watendaji au wafanyakazi kule technical team kule Zanzibar na wakataka kuandaa vipindi mbalimbali. Sisi kwa nafasi ya wizara yetu na kwa kutumia taasisi mbalimbali ambazo zinatengeneza utalii, mambo ya kale, basi tutaweza kuruhusu na kurahisisha mambo yote yaweze kufanikiwa kwa namna itakavyowezekana.
Hii channel ya utalii tunaianzisha TBC pamoja na wadau kama walivyosema makatibu wakuu. Mchakato umeanza tokea mwaka jana na ilibidi tuwajumuishe wadau wote muhimu wa masuala ya utalii, malikale na wote wale ambao wanahusika na masuala ambayo yanaendana na utalii. Ili tuwe na channel ambayo itaonyesha vitu vingi mbali na wanyama, itaonyesha pia kwa mfano maisha ya baharini, wale viumbe wa baharini, lakini tutaonyesha pia malikale ambayo ni vivutio vya utalii vya nchi yetu. Malikale ni pamoja na majengo, ni pamoja na maeneo, ni pamoja na vitu ambavyo ni vya kale. Kwa hiyo kwa mtazamo huo ndio maana unaona wadau wanakuwa wengi zaidi ambao wanashirikishwa. Na katika miezi ya karibuni tumekuwa tunawashirikisha makatibu wetu wakuu wa wizara na makatibu wakuu wa wizara zote za maeneo yote hayo niliyozungumza. Upande wa vifaa ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza tunafunga mtambo mkubwa sana wa kisasa bilioni 1.5, mtambo mkubwa wa kisasa ambao ni wa kidijitali. Kwa hiyo hiyo ubora wa kitakachokuwa kinaonekana TBC, kusema kweli, kwa muda mfupi unaoanza ndani ya mwezi huu, kwa kweli Watanzania wajiandae kuona ubora wa hali ya juu. Sasa huo mtambo vile vile utasaidia katika hizo chaneli nyingine ambazo tunaanzisha ikiwemo ya utalii. Na vifaa vya chaneli ya utalii muda wote vitaingia mwezi huu na vitafungwa. Kwa hiyo tunatarajia kama walivyosema makatibu wakuu kwenye Disemba hii hii channel izinduliwe na itakuwa ni channel ya kila siku. Tunatarajia iwe channel ya saa 24 kwa sababu hatimaye tungependa iangaliwe hata na watu wanaoifuatilia kwenye satellite katika maeneo mengine ya nchi. Kuna wakati sisi huku ni mchana, ikiwa usiku huku kuna wengine kwao ndio mchana wakati huo. Kwa hiyo itakuwa ni saa 24